Tulipokea bilioni 10 na milioni 700 kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya matengenezo ya barabara mbalimbali. Kwa katika kikao chetu kile tukakubaliana na kufanya maamuzi magumu, tukasema eneo hili la Halisi mita 400 tulete takribani milioni 750. Na kwa asili ya barabara au udongo wa hapa, manake huwezi ukaweka lami ili hudumu barabara kwa muda mrefu kabisa. Tukakubaliana, na bahati nzuri ndugu zetu wa TARURA tunamshukuru meneja kakangu Magoli pamoja na Mzunda walishafanya usanifu na wakaishauri jiji barabara pekee ambayo itadumu kwa muda mrefu hapa ni barabara ya zege. Kwa hiyo tutaweka barabara ya zege mita 400, lakini itaendana na mifereji mikubwa ya maji kama walivyoshauri wananchi hawa. Lakini vile vile tutaweka taa takriban 20 katika barabara hii. Na tumekubaliana na mkandarasi Osaka, kesho ataleta bango lake, lakini kesho hiyo hiyo kazi hizi ziweze kuanza. Na changamoto ya fedha nikitoka hapa tunaenda kuikwamua na mkurugenzi wangu. Niwahakikisheni na nitoe wito kwa wakandarasi wote, fedha zote ambazo wameziomba ndani ya jiji tunaenda kuzilipa kwa haraka sana, ili mradi miradi iendane na wakati na spidi kubwa sana. Lakini vile vile tunatarajia kwenye mwezi wa 3 kutangaza kazi nyingine za barabara, na kioo chetu sasa hivi ni Majohe, kuhakikisha kero ya mabasi, kero ya wenye nyumba na kero ya watu ambao wanatumia gari zao binafsi inaenda kuisha. Kwa niaba ya serikali niseme tunawashukuruni sana wana Majohe kwa uvumilivu wenu mkubwa sana. Mimi kama meya tunakata takriban 36, lakini kelele nyingi zinatoka Majohe za barabara. Lakini kwa hili swala la barabara nimpongeze na nimshukuru sana Mheshimiwa mkurugenzi wangu kwa maamuzi magumu ambayo tumeyafanya juzi tu siku ya Jumamosi. Na wakati nakuja huku nimwambia mbunge tuachie sisi hili jambo tulifanye, na yeye anakutakieni kila laheri kakangu Jerry Silaa, tupo pamoja naye katika mradi huu. Na kesho nikuombe sana mkandarasi, mimi narudi tena hapa nikimaliza kikao cha walimu nikute mabulldozer yako yako hapa, na tumekubaliana maeneo mengi nyinyi mlikuwa tayari mshamaliza. Kwa hiyo kiasi kilichobaki kule ni kidogo sana, na kikao chetu cha ndani tumekubaliana barabara hii inapewa kipaumbele. Kwa nini unaona haya mabasi? Maanake nyinyi mtakavyoanza ujenzi, maanake abiria wote itabidi washuke Halisi pale. Wakishashuka pale, mtu anayekaa huku itabidi akodi nini? Pikipiki. Sawa? Maanake gharama za usafiri zitakuwa kubwa. Kwa hiyo niwaombeni kazi hii, kuna uwezekano kabisa mkafanya usiku na mchana kwa muda ambao tumekubaliana.